Ndugu mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa ya Sauti ya Vijana kutoka jimbo hili, na leo tuko katika Sabato maalum kabisa ya uimbaji. Tuko katika kanisa la Adventista wa Sabato Pasiansi, na tumepata fursa ya kukutana na kiongozi mkuu, mkurugenzi wa huduma za idara ya vijana jimbo hili la Nyanza Kusini, ni Mwalimu Isaac Manyonyi. Tutakuwa na mazungumzo naye mafupi ambayo yatatuonyesha ukubwa wa kazi na mafanikio ya kazi na mele mengi, bila kusahau kambi la Master Guide la mwezi wa 12. Lakini kabla ya kuanza mazungumzo haya, niwaalike wote kwa utulivu kabisa tupate ombi, na mwalimu atatuletea ombi alafu tutaanza mazungumzo yetu. Mwalimu, karibu.
Baba mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya vipindi hivi. Endelea kutubariki kwa pamoja nasi na kutuongoza katika kila mapito, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Baada ya kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Isaac Manyonyi, mkurugenzi wa huduma za vijana pamoja na mziki kutoka jimbo la Nyanza Kusini, kwanza tujue ukubwa wa kazi. Jimbo la Nyanza Kusini lina mikoa mingapi na ukubwa wa kazi ukoje katika upande wake? Mwalimu, karibu.
South Nyanza Conference inachukua mikoa miwili ambayo ni Mwanza pamoja na Simiyu, yenye washiriki yapata 189,000, tunaelekea sasa 200,000, na utume unaendelea vizuri na tuna mpango wa kuongeza washiriki, doubling membership, ambayo tunategemea ikifika 2025 basi tuwe tumefikia washiriki 400,000. Na kazi ya Mungu inaendelea vizuri katika hii mikoa miwili. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mimi ninasimamia idara ya vijana, na idara ya vijana kuanzia miaka 4 hadi miaka 30 tunao vijana yapata 120,222.
Amen.
Kwa hiyo utaona kwamba ni idadi kubwa sana ya vijana tunaoshughulika nao, na wale ambao ni wanachama katika vilabu vya vijana ambayo ni watafuta njia, Pathfinder, na mabalozi, ambassadors na adventurers, amini wavumbuzi, young adults, vijana wanaokomaa. Tunao vijana kwa watafuta njia tunao yapata 23,000, lakini pia tunao adventurer yapata 16,000 na tunao ambassadors nao yapata 12,000 na young adult wako 11,000. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba hawa vijana wote miaka 4 ambao ni 100,000, lakini ukiangalia wanachama bado ni wadogo, kazi ni wachache, kazi bado ipo ya kuhakikisha kwamba wanaingia katika vyama ili basi tuweze kumtumikia Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa kazi ya idara ya vijana katika South Nyanza Conference. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna anavyotupigania.
Jimbo la Nyanza Kusini lina mitaa mingi sana. Sijui lina mitaa mingapi?
Jimbo la Nyanza Kusini lina mitaa yapata 96. 96. Na kesho kutwa tu tuna kikao cha kamati kuu, tunatarajia kuongeza mitaa mingine pia, kupunguza baadhi ya mitaa, kuikata. Kwa hiyo leo naongea habari ya 96, lakini baada ya siku chache utasikia habari ya mitaa 100.
Idara ya vijana imekatwa kwa kanda. Sijajua katika jimbo la Nyanza Kusini unasimamia kanda ngapi kwa ujumla?
Okay, jimbo la Nyanza Kusini tumegawa katika kanda 15. Kwa hiyo tunao viongozi wanaosimamia zile kanda, wananisaidia kwa sababu ni kazi kubwa kushughulika na vijana katika ngazi zote. Ushughulike na adventurer, ushughulike na pathfinder, ushughulike na ambassadors, ushughulike na young adult, lakini kuna kundi lingine tena la PCM. Hawa ni wanafunzi katika taasisi au shule za umma, hao nao wako hapo. Kwa hiyo hawa viongozi wa kanda tunawaita mazono coordinators au waratibu wa kanda, basi wananisaidia katika hizo kanda 15, angalau basi mzigo unakuwa mwepesi kidogo, lakini kwa ujumla South Nyanza Conference tunazo kanda 15.
Je, ni changamoto gani wa vijana wengi wanapitia mpaka Inakuwa ni changamoto kujiunga katika idara hii ya vijana.
Okay, changamoto zipo nyingi, lakini naweza nikataja chache. Changamoto ya kwanza ni naweza kusema ni ya kiroho. Wapo vijana wengi ambao huenda hawajali mambo ya kiroho, hawajali mikutano ya kiroho, hawajali shughuli za kanisa, program za kiroho. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa vijana wengi. Wangeweza kupenda mambo mengine kama mpira na entertainment zingine, lakini mambo ya kiroho tunaona hiyo ni changamoto kwa vijana. Lakini changamoto nyingine ambayo ninaiona kwa vijana ni habari ya mahusiano. Mahusiano ni changamoto kwa vijana wengi, especially wanapotoka katika adventurer wanakuwa sasa katika Pathfinder. Mabadiliko yanaanza kutokea, then wanaendelea ambassadors. Kuna changamoto ya mahusiano, na hivyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba basi tunawalea vizuri na tunawatengeneza ili basi zinapotokezwa changamoto wasimame imara. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nataja tu kwa ufupi ninayoiona ni changamoto ya mambo ya uchumi, mambo ya fedha. Vijana wengi hawana fedha, bado wengine ni tegemezi kwa wazazi au kwa ndugu zao, wanategemea wapate karo, wanategemea wapate mahitaji mbalimbali, na hivyo inapotokea programs mbalimbali kanisani, basi unakuta wao wanakuwa nyuma, hawawezi kushiriki actively katika shughuli za kanisa na shughuli za vijana kwa sababu ya hiyo changamoto ya uchumi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa tunaendelea kuwapatia skills study za namna ya kushughulika, kufanya kazi ili waweze kupata fedha na hatimaye waweze kujikimu katika maisha yao. Kwa hiyo kwa ufupi zipo hizo changamoto nyingi, lakini kwa leo basi nimetaja hizo kwa haraka haraka hizo tatu, lakini basi tunaendelea kuwasaidia vijana kuona namna ya kupambana na hizo changamoto.
Ya, mwalimu, tumeona kwamba kuna changamoto, lakini pia tunahitaji kufahamu faida zilizopo kwenye malezi ya vijana.
Mama White anasema vijana wakiandaliwa vizuri ndio watakaoimaliza kazi. Sisi tunasema kwanza vijana ndio wana nguvu. Vijana ndio wana nguvu, wanaweza wakakimbia, wanaweza wakatembea na wakafanya hata shughuli zingine za nguvu za mikono kwa ajili ya kusaidia kanisa. Kwa hiyo hiyo ni faida kwa vijana, kuwa na nguvu hiyo ni mtaji kwa vijana. Lakini sisi tunasema pia kwamba vijana wana akili. Vijana wana akili, sio kama unapokuwa mtu mzima. Unajua ukishakuwa mtu mzima sana wanasema akili inarudi kama ya utoto, lakini vijana wana akili, na ndio maana tunasema ile Biblia inaposema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Yani huo ndio muda ambao unaweza ukatafakari maneno ya Mungu, ndio akili bado inafanya kazi vizuri. Kuanzia umri wa Adventurer Pathfinder ndio umri ambao huyu kijana anaweza akakariri mafungu, akakariri mistari ya kwenye Biblia. Kwa hiyo hiyo nayo ni faida. Vijana wana akili, lakini vijana wana nguvu. Hata hivyo pia tunasema vijana wana resources, wana rasilimali, resources, wana vitu. Kwa maana kwamba vijana wanaweza wakafanya kazi, atafanya kazi, atapata fedha na hiyo itamwezesha kujikimu katika mambo yake. Kwa hiyo faida zipo nyingi, lakini basi kwa leo nitaje hizo chache: akili, nguvu, lakini na rasilimali. Hizo ni faida ambazo tunazipata kwa vijana.
Ndio mwalimu, labda mtazamaji anatamani kufahamu kwamba leo tulikuwa na tukio la huduma ya uimbaji. Nini kusudi lililokuwepo leo iwe ni sabato maalum kwa ajili ya uimbaji?
Okay, labda niseme tu kwamba tukio la leo sio tu kwa ajili ya kwaya za vijana, ni kwaya zote za kanisa. Kwaya za watafuta njia ni kwaya za kanisa, kwaya za watoto ni kwaya za kanisa, kwaya za mabalozi, youth, AY zote ni kwaya za kanisa, na hizi kwaya zingine pia zote hizo ni kwaya za kanisa. Kwa hiyo tumeziita kwaya hizo zote za kanisa. Tunajaribu kukumbushia Tunajaribu kukumbushia mambo ya msingi yanayohusiana na uimbaji. Tumwimbieje huyu Mwenyezi Mungu aliyetuumba? Mungu anataka tumwimbieje? Kwa hiyo tunawaalika, tunawakaribisha, tunawakumbusha namna bora ya kumwimbia huyu Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunakumbusha falsafa ya mziki wa Kiadventista. Kwa hiyo ndio maana tumewaita ili kuwakumbushia, maana binadamu sisi tuna tabia ya kusahau. Kwa hiyo tunapowaita hivi basi tunawakumbusha kwamba jamani, falsafa ya mziki wa Kiadventista inasema hivi, tumwimbieje Mungu, na maelekezo mengine, kwa mfano uimbaji kwa kutumia wenye mahadhi ya reggae, wenye mahadhi ya rock and roll, wenye mahadhi ya jazz. Hiyo yote ukisoma Roho ya Unabii na miongozo yetu ya kanisa imekataza uimbaji unaoendana na mahadhi hayo. Kwa hiyo tunapowaita tunawakumbusha kwamba jamani, wale ambao tunaendelea endelea na hiyo, hebu acheni. Uimbaji halisi, uimbaji ambao unamtukuza Mungu ni uimbaji wa namna hii ambao hauna reggae, hauna rock and roll, hauna jazz na mamiziki mengine high breeze zinazofanana na hizo. Kwa hiyo ndio maana tumewaita wanakwaya wote ili waje basi tuweze kuwakumbushia. Lakini pia ni vyema tu kukutana kama wanakwaya, tunakutana na tunamsifu Mwenyezi Mungu. Wanakwaya wanafurahi wanapokutana pamoja, wanajifunza pia kwa wenzao kwamba wanaimbaje, na wao pia wataboresha, na wakiona wenzao pia wamefanya fyongo, na hilo pia wanajifunza kwamba na sisi tusije tukafanya kama vile. Lakini basi lengo kubwa ni kumsifu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli na kwa ubora na kwa ustadi.
Ndio mwalimu, kuna mkutano wa Master Guide na wenyewe pia tunatamani kujua kwamba kuna majifunzo ya aina gani au kuna nini ambacho umewaandalia Master Guide.
Guide pamoja na Master Guide mafunzoni. Kwa hiyo ambassadors wote wanaingia, maana wako Master Guide mafunzoni. YA pia wako Master Guide mafunzoni. Hii tunaita ni Master Guide Survival Camp. Ni kambi ambalo tunawafundisha Master Guide kuonyesha ustahimilivu, survival, namna ambavyo unaweza ukaishi katika mazingira yoyote. Na ndio maana tumetoa maelekezo kwamba jamani, unapokuja wala usije na sufuria, usije sina moto wa kupikia. Unakuja tu na vitu vikavu, na hivyo ndivyo utaishi navyo kwa huo muda wote wa hizo siku 3 au 4. Survive, how will you survive katika mazingira hayo? Na katika survival camps zingine huwa tunawaambia tu tutakuwa na survival camp, na hawaji hata na magodoro, hakuna kulala. Yaani inaonyesha namna gani utaishi katika mazingira ambayo huna hata godoro. Umezoea kulala kwenye godoro, lakini sasa huna godoro. Sasa utaishije katika mazingira yale? Lakini kuna mambo ya msingi ambayo Master Guide wanapaswa kujifunza na yenyewe pia tutayafundisha. Kuna skills au study mbalimbali. Kwa mfano kuna study za campcraft, cookery na nini. Hizo zote tutawafundisha, mafundo. Kuna mambo ya msingi yanayohusiana na kambi nayo tutawafundisha na kuwakumbusha, maana wengine wamekwisha sawa, walijifunza siku nyingi sana. Kwa hiyo tunapokutana nao basi tunawakumbusha hizo skills au study muhimu ambazo Master Guide anapasa kuzifahamu.
Tunaelekea mwishoni kabisa ya mwaka 2024 na umepita na mambo yake mengi na vijana wamefurahi, na leo tuko katika tukio la uimbaji. Labda 2025 kuna mipango gani ambayo inaweza ikawepo ili vijana wajue wanajipanga kwa ajili ya mwaka 2025, yale ambayo yanaweza kufahamika?
Tunayo mipango kabambe kwa ajili ya 2025 kwa ajili ya vijana. Kwanza tunategemea kuwaimarisha zaidi pia katika habari ya uongozi. Kwa hiyo tutakuwa na kambi la uongozi tunaita leadership camp ambayo itafanyikia kule Bunda, na hii haitachukua tu South Nyanza Conference, lakini itachukua na conference zingine za Northern Tanzania Union Conference pamoja na Southern Tanzania Union Conference. Watakuja kutoka kule Seki, kutoka ECT Southern Highlands, wote watakuja huku Northern Tanzania. Tutakuwa pale Bunda tukijifunza habari ya uongozi. Kwa hiyo Panga pamoja kuwaita vijana tuwafundishe habari ya uongozi. Lakini tuna mipango ya kuhakikisha kwamba watafuta njia hawa na hawa adventurers wanasoma yale masomo kwenye ile mitaala yao kwa wingi zaidi. Tunategemea angalau tupate vijana yapata 25,000 watakaokuwa wamehitimu katika masomo mbalimbali kulingana na madarasa yao. Lakini pia tunategemea kuwa na tour ya Master Guide kwa mwezi wa pili hapo au watatu. Tutakwenda Nairobi, waende pale makao makuu, waone makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika division yetu. Kwa hiyo ipo na mipango mingine ya kuboresha uimbaji wetu, muziki, habari ya chaplainsia. Nashughulika pia na chaplainsia, namna ya kuhudumia kwa ukaribu zaidi magereza yote tulionayo. Kwa hiyo mipango iko mingi na tuna imani kwamba kamati ya conference itabariki mipango hiyo na mambo yatakwenda vizuri.
Hakika hii ni Sauti ya Vijana. Naamini hivi vitu ulikuwa hujawahi kusikia popote na unapata exclusive kabisa kutoka katika Sauti ya Vijana, kutoka kwa mwalimu na mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, mziki na chaplainsia, Mwalimu Izack Manyonyi. Nini wito wako kwa vijana katika jimbo la Nyanza Kusini? Ni vijana wafanye nini?
Okay. Ya, mimi nitoe wito kwa vijana, tujitoe, tuna nguvu, tuna akili, tufanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo vijana tusikae tu kilegevu legevu, tujiunge pamoja kwenye vilabu hivi, kuna masomo mbalimbali, jiunge pale upate uelewa, upate ufahamu, ujue namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini ninatoa wito pia kwa vijana, kazi yoyote halali fanya, ili upate pesa na uweze kuendesha maisha yako. Usiendelee kuwa tegemezi. Kuna kazi nzuri tu, lakini vijana nisingependa mkae kilegevu legevu. Kwa hiyo kazi yote halali fanya, na Mungu atakusaidia, ataendelea kubariki pia maisha yako.
Asante ndugu mtazamaji wa Sauti ya Vijana, na hii ndiyo Sauti ya Vijana, na utaendelea kupata vingi kutoka Sauti ya Vijana. Tumefika tamati ya mazungumzo yetu mafupi kulingana na majukumu ya siku ya leo tukiwa kanisa la Waadventista wa Sabato Pasiansi, na kabla hatujachana na mwalimu tutamuomba tuhitimishie mazungumzo yetu haya kwa ombi, maana tulianza kwa ombi na tutamaliza kwa ombi. Mwalimu, karibu.
Ya Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutuwekea majukumu mbalimbali katika mabega yetu. Twaweza kutana na changamoto mbalimbali, lakini wewe ndiye Mungu wa changamoto, hivyo utatupitisha katika changamoto zote. Na waombea vijana wote katika South Nyanza na mahali pote duniani, endelea kuleta ufahamu katika akili zao na waje katika utume, tuendelee kukutumikia na wengi waandaliwe kwa ajili ya ufalme wako. Endelea kubariki programu hizi zikambariki mtu mmoja, mtu mmoja akakukiri kama Bwana na Mwokozi katika maisha yake na andaliwe kwa ajili ya ufalme wako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.